Bwana wananchi Dar es Salaam Young Africans, klabu kutoka Tanzania, klabu yenye mafanikio mengi ya ligi ya Tanzania, ligi ya ndani, klabu yenye mafanikio mengi katika ligi ya ndani ya Tanzania. Dar es Salaam Young Africans ndio klabu inaongoza kuchukua makombe mengi katika ligi ya Tanzania. Klabu ya Yanga ilianzishwa mwaka 1935, ilikuwa inayumba sana kwenye mashindano ya CAF Champions League, Confederation League, ilikuwa inayumba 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 sana, lakini sasa hivi imejipata. Dar es Salaam Young Africans wamejipata na tumeona wameanza vizuri msimu huu katika hatua ya makundi, group stage CAF Champions League, mchezo wa kwanza home wakapiga dhidi ya FAR Rabat ya Morocco, wakaweza kuibuka ushindi wa bao 1-0, goli la Peace mwana wa mfalme Mfulume Medube. Lakini pia wakaenda ugenini pale Algeria dhidi ya AS Kabylie wakazalimisha sare, na mpaka sasa vigogo hao wa Jangwani wako pale kwa pointi 4 wakiwa wanashika nafasi ya pili. Nafasi ya kwanza inashikwa na Al Ahly National from Egypt, pia wana pointi 4. Nafasi ya tatu inashikwa na FAR Rabat mwenye pointi 1, pia na AS Kabylie mwenye pointi 1 nafasi ya nne. E bwana, tunawazungumzia Yanga Dar es Salaam Africans ambao kwa sasa hivi mashabiki wao asilimia 99.9 wanaamini kwamba washafuzu kwenda hatua, wanao nafasi kubwa ya kufuzu kwenda quarter final. Ni kweli Yanga mpaka sasa wameshajitengenezea njia nzuri ya kwenda robo finali. Hiyo kitu inaonekana kwa macho ya kawaida, lakini pia kuna effect yake iko pale endapo Yanga wataleta uzembe. Mimi binafsi naweka 50 kwa 50, wananchi kwenda ama wananchi kurudi, lakini ninavyosema hivyo watu wasinielewe vibaya, lakini pia 50 kwa 50 namaanisha kwamba kama wanania kweli wataenda robo, lakini kama wakidhembea hata kidogo hawataenda robo. Mechi inayokuja Yanga anaenda Egypt, aenda kupiga dhidi ya Al Ahly. Hiyo mechi ikitokea endapo Yanga atapoteza mechi hiyo, tukumbuke AS Kabylie anaenda kukutana FAR Rabat, alafu FAR Rabat na AS Kabylie binafsi nampa asilimia kubwa kushinda FAR Rabat. Endapo Yanga atapoteza dhidi ya Al Ahly National Egypt, ya Yanga atamruhusu Al Ahly awe na pointi 7, alafu FAR Rabat akishinda, FAR Rabat atakuja pale atakuwa na pointi 4. Itakuwa ina maana mzani uko sawa, Al Ahly 7, Yanga 4, FAR Rabat 4. Mechi ya marudiano kumbuka zitakuwa zinapigwa back to back, ina maana Yanga atarudi Zanzibar, atamsubiri Al Ahly National from Egypt. Hiyo mechi Yanga pia anatakiwa ashinde, akifanya kosa lolote hata la kutoa sare, endapo FAR Rabat atamfunga Kabylie, FAR Rabat ataenda kukamata pointi 7 zingine, Yanga atabaki kwenye pointi 5. Muona kazi ilipo. Afu mechi ya mwisho Yanga anaenda Morocco kumaliza dhidi ya FAR Rabat. Hiyo inakuwa ni kazi kubwa sana sana sana, na FAR Rabat akiwa nyumbani kwake atakuwa na advantage kubwa sana ya ushindi. Kwa hiyo ndio maana anasema Yanga pia ina pale amefanya vizuri mpaka sasa pale alipo, lakini asije akajisahau kuna effect yake. Lakini kama anania anaweza kwenda endapo ataenda Egypt ataforce sare, ama hata Egypt endapo atapoteza Egypt dhidi ya Al Ahly, lakini akija Zanzibar ahakikishe anampiga Al Ahly, anaacha pointi 3 ili mradi awe ana pointi 7 naye huku akimsubiri Kabylie. Na imani mechi ya Zanzibar Yanga dhidi ya Kabylie, Yanga anachukua pointi 3, no doubt for me, naamini hivyo. Mechi ya Zanzibar Yanga dhidi ya Kabylie, Yanga anachukua pointi 3. Binafsi nimempa Yanga 3 zote dhidi ya Kabylie. Mimi na imani Yanga mpaka sasa hivi ana pointi 7. Kabylie na imani Yanga anachukua pointi 3 kwa Kabylie Zanzibar. Mechi ngumu ya Yanga ni ya Al Ahly, haijalishi inakuwa Zanzibar ama Egypt, hiyo ni game ngumu, tough game. Wananchi wajipange. Kwa hiyo wananchi wasizana wamemaliza mwendo, bado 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 kundi hilo lilopo wanatakiwa waongeze juhudi.